Kwanza tuweze kumshukuru Mungu kwa kuweza kufika salama hapa Morocco. Maandalizi ni mazuri sana. Ukiangalia hali ya hewa hapa ni kama Dar es Salaam, kama nyumbani. Kwa hiyo niseme kwamba maandalizi yako vizuri na tunaendelea na maandalizi. Kesho siku ya mwisho kabla ya mechi tumejiandaa vizuri, wote tuko vizuri, tuko timamu na tuko fiti zaidi. Niweze kusema kwamba safari yetu ilikuwepo ngumu sana kuelekea mashindano ya kimataifa, lakini Mungu mkubwa, kwa kuangalia performance ya timu nzima tumepambana mpaka tumefika fainali na hatuishi fainali hii tunachukua. Nizungumzie performance yangu binafsi ni kwamba namshukuru Mungu kwamba anaweza kupata nafasi, mwalimu anaweza kuniamini na ananipa nafasi, na niseme kwamba namwomba Mungu aweze kuniamsha salama siku hiyo ya mechi. Nitaweza kujitoa kwa 100% kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa, hata kwa mchango wa goli au assist, Mungu akijalia anaweza kufanya hivyo, hata zaidi ya goli 2 3 hivyo. Yaani hii tunachukua, niseme hivyo.
Tumalizie Kibu, kuna Watanzania wamekuja kutusapoti hapa, lakini pia tuna Watanzania wengine wako maeneo mengine tofauti tofauti. Hem, tuzungumze kwa niaba yao kuelekea mchezo huu.
Kwanza kwa mashabiki ambao tumesafiri nao niweze kuwaomba sana kwamba waweze kuwawakilisha mashabiki wote ambao walibaki Tanzania kwa nguvu, waweze kuwawakilisha mashabiki wote ambao walibaki Tanzania kwa kelele na shangwe kubwa kuelekea fainali yetu ambayo tutakwenda kucheza Jumamosi. Na niombe tu kwamba hata kwa waliobaki Tanzania wajisikie kwamba wapo na sisi pamoja huku Morocco, watushangilie, watuombee. Niseme hivyo tu. Naamini wote tuko pamoja, japokuwa wengine wamebaki, lakini ni kama tuko pamoja.